Kilimo halisi kama kawaida. Leo wapenzi wetu tulikuwa tunataka tuoneshane kitu kimoja. Kuna aina mbili za matuta na nitakiwa uzingatie. Kwa nini tuna aina mbili za matuta? Kuna haya matuta ambayo tunayapandishia hivi juu tunaita raised bed. Lakini kuna matuta ambayo mbonyeo kama hivi chini. Hizi tunaziita sunken. Sasa sio kila aina ya matuta haya au aina ya sehemu za kupandia hizi utayafanya yote kipindi cha masika au kipindi cha kiangazi. Kwa kila moja ina wakati wake na inategemea maji yako na njia ya umwagiliaji ambayo unataka kuitumia. Mfano, ikiwa ni kipindi cha kiangazi lakini unataka kutumia drip system, tunashauri njia hii hapa ambayo wameweka matuta namna hii hapa. Kama unapitisha line yako moja ya drip itapita hivi. Lakini hili ni tuta pia. Kipindi cha masika, mvua ni kali, utatengeneza matuta yako kama hivi. Na mimea yako utaipanda humu. Kwa nini? Maji yatakiwa mengi, udongo wako bado utakuwa uko salama. Lakini cha msingi cha kuzingatia, inatakiwa angalie shamba lako jinsi ilivyokaa. Mfano, huu ni mlima, unapanda, huu ni mlima. Usije ukatengeneza tuta likatoka juu linashuka chini, utakuwa umekosea. Unachotakiwa ufanye, matuta yako inatakiwa kati hivi. Kwanza utazuia mmomonyoko na upotevu wa udongo. Lakini sasa kipindi ambacho tunasema hakuna maji, maji ni machache, na wewe huna njia nyingine ya kumwagilia zaidi ya kutumia kwa njia ya mkono, na unataka maji ambayo umeyamwagia sehemu hiyo yakae muda mrefu, tunatumia kuna matuta tunaita sunken bed kama ya hivi. Hii ndio sehemu yako. Let's say unataka upande mboga, unafanya kitu kama hichi. Unafanya kitu kama hichi, basi hapo ukiweka maji yako yatakaa hataisha haraka. Cha msingi uzipe hatua nzuri mboga zako unazoziotesha. Labda ni hivi, mboga zako zitakaa, utaziotesha vizuri, zitaenda safi. Na ukishamaliza na mboga zako zikishafika hatua nzuri, unaziwekea matandazo. Lengo ni nini? Lengo ni kutunza unyevu kwenye bustani yako na maji yasipotee kwa wingi. Njia hii hapa imewasaidia sana watu wengi wale ambao wanakaa maeneo ambayo ni makame, maji ni ya shida. Lakini ili njia ikupe matokeo mazuri, inatakiwa utifue vizuri udongo, changanya na mboji, samadi. Unapata udongo kama huu hapa. Hii tunaita black soil, ambao ndio udongo mzuri sana kwenye kilimo. Tunaamini unakuwa na virutubisho vya kutosha. Kwa hiyo tumejifunza hizo njia mbili za kuandaa matuta kwa ajili ya kupanda mboga. Kuna njia ya kuweka matuta la kuinua ambayo tunasema raised bed, lakini lile la kulaza chini tunasema zinaitwa sunken. Kipindi cha masika, madhara ukiweka tukitumia njia hii hapa kwa ya sunken ambayo unapanda mboga zako hapa katikati au nyanya au nini. Kipindi cha masika maji yakijaa, na pia kama hata udongo haupo loose vizuri, utapata kitu kinaitwa water lodging. Water lodging kama maji yakishatuama hapa, mwisho wa siku mizizi ya mmea wako itakuja kuota. Hichi kitu kimewatokea watu wengi sana walima papai. Wameweza kupata hasara nyingi sana, karibu shamba zima, kwa sababu papai ni kati ya mmea ambao pia huwezi kuvumilia sehemu ambayo kuna maji mengi. Ukikaa kwenye maji leo, kesho ukiukuta, takiwa mshukuru Mungu, weke na sherehe, kwa sababu tunaamini mpaka kesho utakuwa umeweza kupoteza maisha kwa sababu ya ile stem yake ni very weak. Ni mimea mingi sana ambayo inataka maji kiasi. Ndio maana tunasema mmea hautaji maji, unahitaji unyevunyevu. Unyevunyevu utaupateje? Lazima ufanye kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo hii njia sikushauri ufanye kipindi cha masika, mvua ikiwa kali itakuja kujaza hili na lako lote. Kama maji yakishajaa pote hapa, mimea yako haiwezi kuwa hai. Kwa sababu tunaamini kwenye maji, kwenye ardhi inatakiwa kuwe kuna aeration nzuri, hewa iweze kupita. Wakati huo maji yanaendelea kupenetrate sehemu zenye mizizi. Sasa kitendo cha kwamba maji yanashindwa kupita kwenda chini, ina maana tayari pale pana hard pan kwenye udongo wako, ina maana maji hayawezi ku. Kwa mwisho wa siku tunakushauri ufanye tuta kama hivi. Tunaamini maji yakishakuwa mengi yatakaa huku pembeni, kwa mmea wako utapata sehemu ya kuchevulia. Naam, kwa leo tulikuwa na kipindi hicho ambacho tunaamini watu wengi watakuwa wameshaelewa. Kama kuna maswali tunaomba tuulizie hapo chini, usisahau comment, subscribe Kilimo Halisi. Kama umeipenda hii story mtumie na mwingine aweze kuiona. Asante.